Wakala wa uagizaji mafuta kwa pamoja inafanya mazungumzo na benki ya SAB ya Afrika Kusini ili kuzipatia mikopo kampuni za ndani za mafuta kununua mafuta moja kwa moja kwa wauzaji badala ya kutumika kama madalali. Akizungumza katika kipindi cha Jambo Tanzania kilichorushwa leo asubuhi na TBC1, kaimu mkurugenzi mtendaji wa wakala huo Modestus Lumato amesema serikali inatafuta benki za kuzikopesha kampuni za ndani zilizoshindwa kupata zabuni za kuagiza mafuta kwa kukosa fedha.
Naendelea kuyajengea uwezo kwamba ikiwa mle mle yanashiriki, yanajifunza wapi wanakotoa mafuta wenzao, na sisi tunawasaidia kuangalia wapi unaweza kupata mikopo mikubwa kwa hapa hapa ambapo ndo tumeshaanza maongezi na mabenki makubwa kama SAB ya South Africa inayomiliki NBC pamoja na Barclays. Tayari tuko nao, rais wao alishakuja, tumekaa naye, yuko tayari kuwasaidia wa locals. Sasa bado anaangalia mfumo gani watumie, na CRDB tumeshakaa nao, kina Kimei na wengine wote tumeshakubaliana kwamba pia benki ya PTA hii COMESA nao wameshakuja, nao wanataka kusaidia kwenye hilo upande huo. Kwa hiyo tutakapofika tukikaa pamoja na hao makampuni ya ndani pamoja na hao mabenki wakubali kwamba wanaweza kuwasaidia kuwasupport kwenye hiyo mikopo ya haraka haraka, bado tuna uwezo wa kuja kulirudisha tena kwa wazao.
Kampuni inayotoa huduma za kutoa fedha katika mashine za